Kwa hiari yako mwenyewe uliamua kuolewa. Mtume Paulo anazungumza kwa habari ya mke na mume. Anasema mke hana amri juu ya mwili wake. Niko hapa kuzungumza na mwanamke ambaye umeingia kwenye ndoa, alafu ikifika saa ya ibada mume anapokugusa mara mateke mara vipepsi, huna akili. Kwa sababu ulifata nini sasa kwenye hiyo ndoa kama ulijua hutaki kumwajibikia huyo mume? Mwili huo sio wa kwako, ni kwa ajili ya mume wako. Mpe uhuru, mpe nafasi ya jinafasi kwenye huo mwili. Kwa hiyo popote anapotaka kushika mwache ashike, ni mwili wa kwake. Maandiko yanasema hivyo. Sio mume anakushika mara unamtia vipepsi. Unataka nini sasa? Mpe uhuru, upo kwa ajili yake. Wamama mmekuwa na tabia mnatia waume zenu vipepsi huko vitandani mlikolala. Sasa dawa yenu inachemka, mtakuja kulia machozi na makamasi.